Awali ya yote tunamshukuru Mungu kutukutanisha hapa leo hii. Karibuni sana. Historia ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Bombambili ilianzishwa mwaka 2012. Ina jumla ya wanafunzi 2982 na walimu 27. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Bombambili imeweza kufanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa kwa darasa la 7 mwaka 2019. Ufaulu ulikuwa 90%. Na darasa la 4 mwaka 2019 ufaulu ulikuwa 100%. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo ya kitaaluma, shule inakabiliwa na changamoto zifuatazo. 1. Upungufu wa vyumba vitatu vya madarasa. 2. Upungufu wa matundu 91 ya choo. 3. Ofisi ya walimu. 4. Uzio wa shule. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, uongozi wa shule unatoa shukrani nyingi kwa shirika la LIXIL Corporation, wewe binafsi, bila kumsahau Mr. Justin Mbowe kwa kutupatia matundu matatu ya vyoo. Pia uongozi unakushukuru kwa kufika kwako leo hii kutuzindulia rasmi matundu hayo ya choo. Uongozi wa shule unakuomba uendelee kuifadhili shule hii kadiri utakavyojaliwa ili kusaidia kupunguza changamoto zinazoikabili shule hii. Ni mategemeo yetu una ndugu, jamaa na marafiki wengi ambao unaweza kushirikiana nao katika kutusaidia.
Mimi kwa majina ninaitwa Enezaili Ayo, ni afisa afya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo ilikuwa ni uzinduzi wa vyoo, matundu ya vyoo kwa ajili ya walimu wa shule ya Bombambili ambayo imefadhiliwa na kampuni ya SATO. Mkoa na serikali kwa ujumla, sisi tunasimamia masuala mazima ya afya, ikiwemo mambo ya usafi wa mazingira na usafi wa mazingira kwa ujumla. Na katika hili serikali na mkoa kwa ujumla tunalisimamia kuhakikisha kwamba tunaangalia, je, shule zina matundu ya kutosha kwa ratio inayostahili kwa wanafunzi, lakini na kwa walimu. Lakini pia sio hivyo tu, kuangalia je, yale matundu yako sawasawa na vyoo viko safi, je, kuna maji salama na yanayoweza kutumika kwa wanafunzi, na pia kuangalia afya kwa wanafunzi ili wasije wakapata magonjwa ambayo yanaweza kuambukiza na kwa kusababisha kwamba wasiweze kuhudhuria vipindi. Sisi kama serikali tunahakikisha kwamba tuna kupitia ofisi ya mganga mkuu kama idara, basi tuna kwa kupitia maafisa afya, kunakuwa na maafisa afya ambao wanakuwa katika kila kata kuhakikisha kwamba wanapita katika taasisi zote za serikali na ambazo sio za serikali kuhakikisha kwamba na katika familia kuhakikisha kwamba wanaangalia ule usafi na kuangalia kwamba vile vyumba vile taasisi zina vyoo, kwanza wawe na vyoo, lakini pia vile vyoo viwe bora na safi na salama. Wito ambao ninatoa ni kwamba basi halmashauri wapite waangalie kwamba zile shule ambazo hazina vyoo, lakini pia tukishaainisha tuone kwamba uhaba wa vyoo ni kiasi gani, lakini tuwaombe pia wadau wa maendeleo, wadau wa afya na usafi wa mazingira, basi waweze kuisapoti serikali na jamii kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba watoto wetu na jamii nzima inakuwa katika afya bora ya usafi.
Okay. Kwa jina naitwa Justin Mbowe, mwakilishi wa kampuni ya LIXIL. Uhitaji ni mkubwa sana kwa sababu kabla tujatoa msaada tunaenda kwanza shule kuangalia hali ya choo. Baada hapo tunaamua kwamba hiki choo kinahitaji msaada kusaidia, kwa sababu lengo letu sisi kwamba ni kusaidia serikali kuboresha mazingira ya Tanzania. Mpango wetu ni mkubwa sana kwa lengo tunataka kila shule iwe na choo bora. Sio choo kama choo, lakini choo bora. Choo ambacho ukiingia kule yani inakuwa kama faraja, lakini sio kama mateso kuingia ndani. I think wizara tangu tuanze tunafanya kazi kwa ushirikiano na Wizara ya Afya, UNICEF, na lengo kubwa sana ili tuweze kufika kila eneo. Imeweza kusaidia kwa kiasi kubwa sana kwa sababu mara ya kwanza tulitoa jumla tumetoa kama msaada kwa PCF 80 Tanzania nzima, ili iweze shule zote za msingi na zahanati zote tujenge hivyo vyoo. Na tumeona kama kuna mabadiliko makubwa sana. Mara ukienda kama wengi sasa hivi kuna ukiangalia tathmini wengi sana wana vyoo bora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.